E bwana, karibu sana MbeyaYetu Online TV kwa update na details. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment ili uendelee kuwa mwanafamilia yetu nguvu. Langu jina naitwa Naida Dibre Daniel Mbangala, ni follow Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Follow me, I will follow you back. Na baada ya Alikiba kuthibitisha kumtimua kazi meneja wake wa kike aliyekuwa anajulikana kwa jina kama la Els, Kiba amethibitisha hilo kupitia simu aliyopigiwa na rais wa Mbeya Tanzania Sudi Brown kupitia kipindi cha XXL. Alikiba alisema kwa sasa hafanyi kazi na meneja huyo kutokana na kushindwa kuelewana kwenye baadhi ya mambo ya kikazi, na pia ameweka wazi meneja huyo alikuwa na uzoefu mdogo kwenye kazi hiyo na amshauri ajifunze zaidi. Sasa hatujajua kwa nini anakuja kusema kwamba meneja wake alikuwa na uzoefu mdogo, na angalia kuna vigezo vya ili uwe meneja, kuna vitu inabidi muangalie msanii kama msanii, angalie na jiridhishe yeye kama yeye, na then achukue aweze kumanage. Lakini bwana, kuna mapovu ambayo leo nikiachana na hiyo story ambayo wengi wameweza kusimulia na ikawa imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini mimi nakuletea mapovu ambao ya mashabiki ambao wameamua kuyatoa kupitia kwa meneja wake huyo aliyekuwa meneja wa Alikiba. Sasa povu la kwanza linatoka kwa Paul Millionaire, anakwambia mwe king'ang'anizi huyu dada, akaweka vimoji vya kucheka, anakwambia I can't imagine alivyokuwa anachochea shari, leo kabwagwa chini chali kama mende. Tunakumbuka kipindi anamng'ang'ania sana Alikiba, wako bumper to bumper hapa na pale, hadi wakasema yamkini anatoka kimapenzi au ana mahusiano na meneja wake huyo, lakini la hasha, kumbe sio. Huyo anaitwa Bongo Ops anaambia waandishi, this is too much, walai naambia, akaweka vimoji vya kucheka. Lakini anaitwa Sofia Ali anakuambia king'ang'anizi hili tufe lilikuja kutafuta tu umaarufu kwa ajili ya mitumba yake, hana experience hiyo ya umeneja, labda kibao kata ni hodari wa vijembe hatari. E bwana, au ndio watu wameamua tu kutoa mapovu yao. Anakwambia meneja wenu, lakini huyo ni Shamilov. Anakwambia Sofia kaongeza zaidi, akwambia yani kwa hapo ndio nimezidi kumlavu Kiba wangu, nilishangaa sana kumwajiri shangingi kama hili kwenye lebo yake ya Kings. Huyo anaitwa Hamadi Shaina anasema mama, twende tuji management huku, achana nao. Huyo anaitwa Emmanuel Anto anakwambia second to comment. Lakini mwingine anaitwa mpuuzi huyu dada hatari. Mwingine anaitwa Zakaria Machibura anakwambia watajuana wenyewe huko. Huyu anaitwa sponsor Alikiba, always TZ, the best in TZ. Alikiba ndio nani? Mwingine kauliza, huyu anaitwa Hamisi akauliza Alikiba ndio nani? Sasa bwana, baada ya kuuliza hivyo anaambia ndio bwana wako wa sasa. Jasmine Mine ameweza kujibu hivyo, lakini huyu anakwambia wacha tuyache mengine hata hayafai. Anakwambia ni mmeo huyo, nenda Google utamjua, ni babako, kwani we ni nani? Na yeye amemuuliza. Aisee, mashabiki wanakuwaga na mapovu mengi sana, na haya mapovu yametokana baada ya Alikiba kusema ameshamtema meneja wake huyo kwa kuwa hana vigezo na uwezo wake ni mdogo sana kwenye masuala mazima mziki. Lakini mashabiki wameweza kutoa mapovu yao kwamba dada alikuwa king'ang'anizi, lakini hatujajua, ila tuende mbele turudi nyuma, sisi wenyewe tufikirie kwanza kama Alikiba aliamua kumchukua huyo manager na anze kummanage, alikuwa halitambui hili kwamba huyu manager ana uwezo wake mdogo? Maana tunavyojua kwamba lazima umfanyie interview, lazima uone, lazima ujue kwamba huyu manager anafaa au hafai, lakini yeye tuliona amemchukua tu. Je, ni kosa la Alikiba au ni mbwembwe tu za mziki? Tafadhali usiache kutufuatilia kila siku itapo leo hapa hapa MbeyaYetu Online TV. Facebook, Twitter, Instagram tunatumia Mbeya Yetu TZ. Pia unifollow Facebook, Twitter pamoja na Instagram.